Naitwa Maryam Charles na leo niko live kupitia 101.9 Coconut FM tukijadili kwa pamoja kuhusiana na mwanamke kujipa thamani katika.
Kwa humu ndani sauti inabadilika Tuambie kama mwanamke unahisi vitu gani ambavyo hupendi hata kuviona au hata kuvisikia kwa mwanamke mwenzako ambaye anavifanya mpaka hivi sasa?
Kiukweli viko vitu vingi sana ambavyo vinaniumiza hasa nikiwaona mabinti wakivi experience hivyo vitu.
Mm. Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho mimi huwa kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu kwa sababu mimi binafsi nimeki experience. Kwa hiyo ninajua jinsi gani inauma.
Ndio. Mm.
Najua jinsi gani ambavyo inatesa kuishi kwa aina hiyo.
Mm.
Sasa hivi tuna changamoto nyingi sana, wasichana utasikia wamepata ujauzito.
Okay, ndio.
Kwa hiyo inaniumiza nikimuona msichana amebeba ujauzito.
Mm.
Na inaniumiza kwa sababu kwanza nikianza kwa mabinti, nimesema mwanzo vile vile ni elimu ya afya uzazi.
Mm.
Maana nayo pia ni changamoto. Laiti kama msichana anakuwa anaambiwa kwamba sasa hivi umekuwa, labda utakutana ukifanya hichi na hichi na hichi, basi utakutana na hiki.
Mm.
Wengi wao ukiwauliza, ukifuatilia zile changamoto zao, kwa nini labda alipata ujauzito, utakuja kugundua hakukuwa kuna mawasiliano mazuri nyumbani, kuna kitu kimemiss katika maisha.
Mm.
Inawezekana unajua ile kwamba siku hizi kila mtu mtoto wake mwenyewe atajijua, yani wa kwako ni wa kwako, imefanya kila mtu afanye anapokuwa nje ya nyumbani yuko huru.
Ndio. Mm.
Lakini yote imetokana na nini? Kutokujitambua. Mtu leo ana mwanamke mmoja na wanaume zaidi ya wawili ni kwa sababu hajitambui, hajui thamani yake.
Mm. Ndio.
Ndio maana ana wanaume. Laiti kama angekuwa anajua yeye thamani yake, asingeweza kufanyaje? Asingeweza, kwa sababu anajua mimi nikifanya hivi, kwanza unaanza na wewe, nikifanya hichi kitendo thamani yangu itashuka.
Mm.
Lakini kwa sababu hajui thamani yake yeye iko wapi, ndio maana anaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo nikimuona msichana amebeba ujauzito huwaga ninaumia sana, kwa sababu najua kuna wakati ambao jamii inakuhukumu, inaona kama siku zote msichana aliyebeba ujauzito anaonekana ni muhuni tu.
Mm. Ndio.
Lakini tumewahi kujiuliza ni changamoto zipi ambazo yeye amepitia mpaka amejikuta katika hiyo situation.
Mm.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo wasichana huwa wanapitia katika makuzi yao, yani changamoto ni nyingi katika makuzi yetu. Tuna vitu ambavyo tunavifanya aidha kwa kufahamu ama kwa kutokufahamu.
Mm.
Na saa nyingine hatuna option.
Ama kwa kutokujua.
Tunaona hiyo ndio njia pekee ya kusolve hilo tatizo. Mimi nimepata ujauzito nikiwa na miaka 16.
Mm.
Ninaona watu wengi ambavyo ninajua jinsi ambavyo watu wanakuonyesha. Sasa hivi nikimwambia mtu, yeah, nina mtoto ana miaka 10, kila mtu anashangaa. Because I'm too young.
Mm.
Alafu na watu wanasema okay, sawa unazeeka, lakini the way wewe mwenyewe utakavyojiweka.
No. Mm. Sababu umejipa thamani.
Yes, nimejipa thamani kwa sababu okay, nina mtoto lakini ninataka kuonesha ulimwengu kwamba unaweza ukakosea kwenye maisha, lakini bado ukawa una chance ya kusimama na kusimamia ile ndoto yako kwamba nina ndoto yangu, ninataka kuitimiza na kuimprove wrong watu kwamba sio kila mtu alipata ujauzito labda alikuwa muhuni.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mhm.
Kuna wakati ambao kuna changamoto zinazokupitia za makuzi.
Ndio. Mm.
Unajua kile kipindi na hata kwenye dini kimetajwa, Ndio Mwenyezi Mungu kamtunukia pepo kijana aliyotumia ujana wake vizuri.
Mm.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Ujana ni mgumu.
Mm. Kweli.
Na kama hukupata mtu akakushika mkono akakuongoza, lazima utateleza, tutaanguka.
Mm. Lazima utaanguka kabisa.
Kwa hiyo ni mimi kwangu siku zote nikimuona msichana amebeba ujauzito inaniuma.
Mm.
Nikimuona.